Leo ni siku ya Ijumaa. Kwa kawaida yangu, utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani kwa kusoma Suratul Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada ndio kitu cha kwanza kwenye maisha yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu akutujalia kufika siku ya leo. Tusamma ismu, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba, maarufu kama Mwijaku. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo. Anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa bwanadamu vinakatika vitu vyake vyote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafaru bihi, elimu yenye manufaa, au sadaka tujali, au sadaka yenye kuendelea. Lakini kubwa kuliko lote nataka niguse hapa kwenye sadaka yenye kuendelea, ndio maana niko hapa leo. Tumezoea tukiitana tunakuwa tuna ma endorsement manini, lakini leo tunaitana na mazungumzo ya mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza nitalizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, swahiba wangu Masoud. Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi, lakini linanihusu kwenye upande wa michezo. Hao ndio masuala mawili nitakayozungumza. Swala la kwanza kuhusu jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na Masoud. Kuna klipu nilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, nikaona kabisa vinaoana. Na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua nikachukua simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu lakini sikumpata. Then nikafanya vitu ambavyo nilimjibu. Kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote wa online na mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunataka content iende. Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukiisoma juu unaona kabisa mtu amenilenga mimi, lakini kwenye mazungumzo aligeneralize, japo alitaja vitu ambavyo vilikuwa vinanihusu mimi. Kwa maandiko yangu yalikuwa sio ya mustahabu. Kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyokuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo wewe unaoyafanya. Nilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo. Kwa hiyo nilipaswa kuwa na subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subira. Mimi nilikuwa sina subira katika lile jambo. Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani ambayo binadamu tunapitia, kutokuwa na subira tunapokutana na jambo. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masoud. He is my brother, mimi nina matani naye sana, hata kama kupita kwenye kurasa yangu wakati mwingine unakutana na video ambayo niko naye tunataniana naye, ni mtu ambaye ananishauri, anakukumbusha, anafika hatua mpaka anakupa deal za kupata kazi na kupata riziki. Kwa hivyo nilichokifanya nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ninayoishi naye, lakini nikawaza watu waliokuwa nyuma yake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait. Naposema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, manake ndugu zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake. Kwa hiyo nikawaza in details, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoviandika.
Mbali na utani ninayefanya nao au mbali na utani nilokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti vitu nilivyoviposti juu yake. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kwanza kumtaka radhi my brother. Of course kwenye kujitambua, kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambao si mustahabu, na mimi ukizingatia nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye Kadamnasi kama nilipotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother Masoud Kipanya kwa kile kilichotokea, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi ku question hata kama akiwa ameni question jambo lolote kiumri. Yani Masoud anaweza kiumri akanikanya chochote, lakini pia kitaaluma, tasnia tunayofanyia kwenye habari, yeye ni legend, anapaswa kuniambia lolote na anapaswa kunishauri chochote pasi na mimi kuchukua au kutokuchukua. Lakini la tatu, lifestyle ninayoishi naye yeye ni Muislamu mwenzangu. Waislamu tuna tamaduni zetu za kukumbushana mwenzako kama unaona amekukwaza. Kuna sehemu za kukumbushana na kuna namna ya kukutana. Kwa hiyo ukiangalia njia zote tatu hizi zinanishika mimi kwa sababu tu nilishindwa kuwa na subra. Kwa hiyo nimewaita hapa kukana yale yote ambayo nilikuwa nimeandika juu yake. Inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna watu walielewa na kuna watu hawajaelewa, au inawezekana yaweza kuharibu sehemu yake ya riski au ileta question kwa watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo niwaambie tu, unaweza ukawa na jazba, unaweza ukawa na panic, ukazungumza vitu vingi. Kwa hiyo niseme tu vitu nilivyoviongea vyote si vya kweli juu yake, na hata yeye video clip yake ni waandishi tu waliweka caption juu yangu, lakini vitu alivyokuwa ameviandika, alikuwa amevizungumza, aligeneralize, japo tu nafsi imeumbwa na dhana. Kwa hiyo unaweza ukidhani, wanasema jiwe likirushwa litakaompiga ndio mhusika. Kwa hiyo dhana pia ya mimi ilinipelekea huko, lakini niseme tu dhana yangu pengine ilinipelekea kwenye kufanya maamuzi sio sahihi. Kwa hiyo niseme tu kile chote nilichokiandika juu ya Masoud si cha kweli. Ni mtu ambaye ametengeneza career yake for a long time. We learn through him. Kwa sisi wengine tumelearn kupitia kwake, tumejifunza kupitia kwake, tumefanya naye kazi, amekuwa kama kaka, kama brother. Kwa hiyo nimuombe radhi kwanza kwa kumpa kuzungumza alilozungumza, lakini pia nimuombe radhi kama nitakuwa nimemvunjia heshima na watu wake wanaomzunguka, lakini pia nimuombe radhi pengine nitakuwa nimeleta sintofahamu kwa watu ambao wanafanya nao kazi. Niwaambie tu he is very nice person, wanaweza wakafanya naye kazi muda wote. Kwa hiyo ni changamoto tu za uchukuaji taarifa kutoka kwa sehemu moja kuja kwangu. Kwa hiyo sikuwa na subira. Kwa hiyo all in all, nipo hapa kumtaka radhi my brother Masoud Kipanya. Inshallah biidhnillah, kupitia mazungumzo yangu haya atayapata na anaweza kunisamehe. Hilo ndo kubwa liloleta hapa, ambapo Ijumaa ya leo nilitumia kwa vitu viwili. Nilitumia kwanza kujiombea dua mwenyewe, lakini nilijitumia kumstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mawazo na fikra chanya tunapochukua maamuzi. Mimi utamaduni wangu huwa nikiona nimemfanya hasa tena, ukiangalia ndugu yangu katika imani, nimekwenda kwenye kitu ambacho si mustahabu kwake, si chenye kupendeza kwake, kinaweza kuleta sintofahamu kwenye jamii yake, kinaweza kuleta tafaruku kwenye taasisi anazofanya yeye, anachofanyia kazi na mimi taasisi ninayofanya kazi. Nikasema hapana, iko haja ya mimi kuomba msamaha juu yake. Lakini sikuishia hapa, niliweza kuwashirikisha viongozi watu wa dini. Nilikwenda kwa maalimu wetu Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Walid, nilizungumza naye Walid akaniambia kwanza kufahamu tu changamoto niliyoifanya ni neema kwangu, alafu la pili kuchukua maamuzi ni subira kwangu, then la tatu sasa ni binadamu mwenyewe biidhnillah, kama Mungu akimwezesha yeye akafungua akaswame inshallah, lakini kama hakuswame ni haki yake, kwa sababu huwezi kuingia kwenye milki ya mtu. Mimi natekeleza wajibu wangu, nimeona nimekosea, hata kama utani huwezi kufanya utani wa staili ile, hata kama kuumizwa huwezi kufanya maamuzi ya namna ile, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Mimi leo ukigusa brand yangu kuna namna sitakuvumilia, lakini kuna namna ukigusa brand yangu Nitaona wacha niache. Kwa hiyo jambo zuri nikaamua nimshirikishe kiongozi wetu wa dini Sheikh Walid, tukafanya dua, lakini nikamwambia kwenye hili lazima niliaddress kama nilivyolifanya kupitia kurasa yangu, lakini hili nitaliaddress kwa ukubwa kidogo, kumwomba radhi Bwana Masoud. Hilo ndo kubwa ambalo lilinileta hapa. Naomba dakika 3 kidogo niingie hapo nije nizungumze jambo la pili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.